Katika dunia hii wapo binadamu ambao wana viungo vyote vilivyokamilika, lakini wanashindwa kuvitumia kufanya kazi mbalimbali za kuingiza kipato. Hii ni tofauti kwa msichana Wakonta Kapunda ambaye kwa kutumia kichwa chake pekee, kikiwa ni kiungo kimojawapo kinachofanya kazi katika mwili wake, amekuwa na uwezo wa kuandika muswada wa filamu, yaani skripti, na bado anaahidi kuendelea kuitumikia jamii yake. Ungana na mwandishi wa Mwananchi Digital Harriet Makweta aliyekutana na Wakonta na kufanya naye mahojiano visiwani Zanzibar.
Mpenzi mtazamaji, kwa leo tuko na Wakonta Kapunda, na Wakonta alisikika siku za hivi karibuni kuhusiana na namna ya uandishi wake wa script na namna anavyoandika ni tofauti na watu wengine, namna tulivyozoea. Na leo tumekutana naye hapa Zanzibar akiendelea na mafunzo katika tamasha hili la ZIFF, na Wakonta atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza na sisi. Kwanza Wakonta, habari yako?
Safi tu, habari yako?
Salama tu. Wakonta, wewe ni miongoni mwa malkia wa nguvu ambao walithubutu na kwa namna ulivyo, lakini umeweza. Tuambie, unazungumzaje mafanikio yako?
Mafanikio yangu kwa kweli ni makubwa na ninafurahi sana sana kwa hatua ambayo nimefikia. Bado sijafanikiwa kuandika script, bado sijafanikiwa kuandika movie, bado. Ndo bado niko kwenye mafunzo, ila mpaka sasa hivi niko katika hatua nzuri sana na nimejifunza mengi sana. Ni siku ya 5 leo. Nimejifunza mengi sana, najua mengi sana kuhusu namna ya kuandika script, namna ya kumjua karakta wangu, namna ya kujua dunia yake, namna ya kujua vitu vingi katika script. Niko katika hatua nzuri sana kwenye uandishi wa script sasa hivi.
Okay, sawa. Wakonta, unaweza ukatuambia labda ulijifunza vipi kuandika kwa kutumia ulimi?
Kuandika kwa kutumia ulimi nimeijua coincidentally tu, nikiwa nyumbani mwenyewe na simu yangu, nilikuwa na simu ya mdogo wangu naangalia nayo movie. Sasa ile simu ikawa iko hapa karibu na mwili hapa. Akawa ameondoka, ameniacha peke yangu. Ile simu ikaita. Katika kuhangaika kuigusagusa ile simu, natafuta namna ya kuipokea, nikagusa ile simu. Simu ikareact. Baada ya kureact nikagundua kumbe simu unaweza ukaigusa hata na mwili wako, sio kidole tu, ikareact, ikarespond. Basi alivyoamka mdogo wangu nikamwambia, tufanye namna hapa simu inifikie mdomoni. Basi wakanifanyia namna, wakaniwekea mito na nini, simu ikanifikia mdomoni, nikajaribisha kutype kwa ulimi, ikakubali. Basi nikaanza mazoezi taratibu. Mwanzoni ulimi unakuwa unauma, shingo inauma, kichwa nasikia kizunguzungu, ila ukifanya kila siku kila siku unazoea. Mpaka sasa hivi nimezoea na spidi nzuri, naandika siku nzima.
Sawa. Wakonta, tuambie kwamba ilikuwaje mara ya kwanza ulivyoanza kuandika kwa kutumia ulimi script na mpaka ukatuma ZIFF na nini mpaka wakaikubali. Ulipitia stage zipi?
Kujifunza nimejifunza nyumbani. Haikuwa rahisi, sikuwa najua script za Tanzania zinaandikwaje, sikuwa najua script tu kwa ujumla inaandikwaje. Kwa hiyo nikaingia mtandaoni, nikawa naingia kwenye website na blogs za waandishi mbalimbali wa Hollywood, nikaanza kujifunza. Haikuwa rahisi, na donoa donoa kila sehemu kila sehemu, mpaka baadaye nikapata idea. Hiyo idea ndo nikaitumia kuandika script ambayo nimeituma Maisha Lab.
Tuambie ni kwa nini uliamua moja kwa moja kuingia kwenye uandishi wa script?
Movies. Movies zina influence kubwa sana katika maisha ya binadamu. Zinatugusa maisha yetu ya asubuhi, mchana, jioni, maisha yetu yajayo, maisha yetu yaliyopita. Movies zina huo uwezo wa kugusa mtu. Mimi kipindi naumwa nilikuwa naangalia movie sana asubuhi, yani muda wote, yani niko na movie, sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo kipindi naangalia movie nikagundua kwamba kupitia movie mtu unaweza ukahamasika, ukabadilisha maisha yako, mtu unaweza ukapata furaha, mtu unaweza ukajua namna gani kuna unaweza ukajua huzuni za watu mbalimbali kupitia movies. Kana mimi nikasema natamani na mimi pia niwe miongoni mwa wale watu ambao wanawapa watu wenzao faraja, watu ambao kwenye majonzi wanawapa faraja, watu ambao wako katika hali ya chini wanawapa furaha muda huo wa kucheka, watu ambao unamhamasisha mtu kwa namna hiyo, unampa mwangaza mpya, unamuonesha Maisha ya ndugu yako jirani pale yakoje. Maana kupitia movie tunaweza tukajua, au ukasema mimi nina maisha magumu, kumbe jirani ana maisha magumu sana.
Wengi wanafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikupata baada ya wewe mwenyewe kuamua kuzungumza, lakini ungetuambia tu kwa kifupi kuhusiana na historia ya hali yako ilivyo, lakini pia maisha yako mapya sasa hivi.
Ajali yangu niliipata nikiwa form 6, siku ya mahafali yangu, nikagongwa na gari, nikavunjika shingoni, level ya juu, nika paralyze. Uti wangu wa mgongo ulibonyea, kwa hiyo ikanisababisha nika paralyze. Baada ya hapo nikawa mikono miguu yote haifanyi kazi, nikawa mtu wa kusaidiwa kila kitu, anafanyiwa kila kitu. Tangu 2012 maisha yangu yakawa yamebadilika kabisa. Lakini baadaye nikaja kupata hope baadaye kwamba maisha yanaweza kaendelea, dawa bado hazijapatikana vizuri ila zitakuja kupatikana. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Kwa hiyo nikaona niendelee na mambo mengine tu.
Ukikutana na Rais Magufuli utamwambia nini?
Nikikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli nitamwambia, Mheshimiwa, movie zina nguvu, filamu zina nguvu. Tanzania yetu sisi wanafilamu tunaweza tukaitambulisha masafa marefu sana. Tunaweza tukawajulisha watu kupitia, tukawajulisha watu wengi, tukawajulisha matatizo yetu, tukawajulisha mambo ambayo sisi tunaweza tukayachangia, tukawajulisha umuhimu wetu, nchi yetu ilivyo kupitia filamu. Kwa hiyo nitamwambia umuhimu wa filamu na jinsi tunaweza tukawa mchango mkubwa akiwa pamoja na sisi bega kwa bega. Changamoto nazo nyingi, ila changamoto ninazozipata mimi kama screenwriter quadriplegic, naweza nikasema kwa sasa hivi lazima nikitaka kutembea, lazima nikitaka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima nimuite mtu. Wheelchair yangu sasa hivi haisupport mimi kuicontrol mimi mwenyewe niende nayo mahali. Na pia sasa hivi natumia ulimi kuandika. Kuandika na ulimi lazima niwe nimekaa. Na kukaa siruhusiwi kukaa masaa mengi. Kwa hiyo ule muda nikiwa kitandani muda wote ule siwezi kuandika. Kwa hiyo na limitation ya muda wa kuandika. Kwa hiyo changamoto ni kifaa changu kifaa cha kuandikia bado sijapata kizuri, na kifaa cha kumove from sehemu moja kwenda sehemu nyingine kinanipa changamoto sasa hivi kama mwandishi.
Baada ya kufanya mahojiano na Wakonta, akakutana na wazazi wake ambao ni Bazilio Kapunda na Mama Raheli Limo, ambao ni wakazi wa kijiji cha Kipili, mkoa wa Rukwa, karibu kabisa na ziwa Tanganyika.
Labda tungeanza kwa tatizo ambalo lilimkuta Wakonta. Baba, unaweza ukatuelezea labda hali ilikuwaje baada ya nyinyi kupata taarifa kuhusiana na lile tatizo, na tangu hapo hali ilikwendaje katika kipindi chake chote cha matibabu?
Tulipata taarifa ghafla muda wa saa 5 kwamba binti yenu ambaye yuko Korogwe, Tanga, kapata ajali. Na hivyo tulianza mara moja pilika za kumpeleka Muhimbili. So unaweza ukaangalia sisi tuko Kipili, mkoa wa Rukwa, ziwa Tanganyika kabisa. Yeye kapata ajali Tanga. Kwa hiyo tulianza pilika hizo za kuhakikisha kwamba tunamsafirisha kutoka Korogwe kwenda Muhimbili, Dar es Salaam. Ndipo tulipoamini sehemu pekee ambayo inastahili kupata matibabu kwa tatizo lake.
Hali ilikuwaje baada ya kufika Muhimbili wakati wote wa matibabu, na ilichukua muda gani yeye kupatiwa matibabu?
Ikumbuke kwamba hicho ndio kilikuwa kipindi cha mgomo. Tumefika ile tarehe 3 mwezi wa pili 2012, Muhimbili tumekuta kuna mgomo na kwamba alitakiwa achukuliwe picha CT scan. Mashine zilikuwa hazifanyi kazi pale Muhimbili. Kumfanyia upasuaji ilichukua siku 20. Alipata ajali tarehe 2 mwezi wa pili, akaja kufanyiwa upasuaji tarehe 22 mwezi wa pili. Kwa hiyo kulikuwa na siku 20 hapo katikati.
Mama, katika kipindi chochote ambacho unamuuguza Wakonta Muhimbili, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kama mama au muuguzi mkuu?
Changamoto ambazo nimekutana nazo ni kama hivyo nilivyosema kwamba hatukuruhusiwa kulala pale. Kwa hiyo inabidi baada ya kuruhusu inabidi ulale tu hapo chini.
Ili umwangalie huyo binti. Kwa hiyo masaa yote nilikuwa macho mpaka asubuhi.
Kabla Wakonta hajapata hili tatizo, mama, ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani, na baada ya tatizo hali ilikuwaje?
Kabla hajapata ajali nilikuwa najishughulisha na mambo ya kufuga kuku, ng'ombe, nguruwe pamoja na bustani. Baada ya kupata tatizo, hivyo vitu kwa kweli vilisimama.
Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwa hiki kipindi cha sasa hivi? Sawa, mlimpeleka Muhimbili, baadaye mkampeleka Arusha, lakini hiki kipindi chote cha miaka 4 katika kuwa naye karibu,
Tunaendelea kusumbuliwa na changamoto ya kiuchumi, kwa maana kwamba japo yupo nyumbani, lakini bado siwezi kusafiri kwa muda mrefu. Kila asubuhi lazima kumfanyia zoezi. Mama peke yake hawezi, na kutumia watu wengine inatuia ngumu, kwa hiyo lazima niwepo mimi. Kumbe hata inapobidi kusafiri ziwe siku chache, labda 1, 2, 3, lazima niwe nimerudi.
yeye mwenyewe Wakonta katika hiki kipindi chote cha miaka 4, ilishawahi kutokea kipindi fulani akaonekana kukata tamaa, na wewe kama mzazi ulimsaidiaje?
Bahati nzuri sana huyu binti ni shujaa kweli kweli. Kwanza hata tukiwa Muhimbili niliulizwa na mtu mmoja, binti yako ana shida gani? Nikamwambia alipata ajali amepooza. Akadakia akasema, hapana baba, mimi sikupooza, isipokuwa nimepata ganzi. Kwa hiyo siku zote hajakata tamaa, anaamini iko siku atatembea. Na kutokana na hilo, kwanza na encourage sisi, anasema kwamba maisha lazima yaendelee, japo amepata tatizo, lakini tusikate tamaa, wote tuendelee kustruggle.
Wakonta ni mtu wa aina gani? Mama, unaweza kutuambia kwa sababu uko karibu naye sana.
Wakonta ni binti anayejiamini sana tangu akiwa mdogo, huwa hakubali kushindwa. Akiamua kitu anatamani mpaka kifanyike.
Kwa mara ya kwanza kumuona Wakonta anatumia ulimi kutumia simu, ulijisikiaje?
Nilijisikia amani sana kwa sababu kabla ya kuanza kutumia ulimi ilikuwa kila wakati awe na mtu anamwambia nibonyezee hapa, bonyeza hapa, umekosea, umekosea. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile anaona anawasumbua wenzake. Sasa alivyopata huo, naita mimi ni uvumbuzi, kwa sababu sikuimagine kwamba ulimi ungeweza kufanya kazi ya kuandika.
Ningependa kufahamu, mnafikiri kama familia ni nini, ni msaada upi ambao sasa hivi Wakonta anauhitaji zaidi?
Kwa kuwa ameingia kwenye hili eneo la mambo ya filamu, mimi nilidhani awezeshwe ili aweze kufikia kiwango kinachotakiwa katika eneo hili, iwe ni kwa upande wa elimu. Sasa hivi bahati nzuri amepata fursa ya haya masomo, ni ya wiki siku kama 10. Sidhani kwamba yanamtosheleza sana, sidhani, lakini najua kuna vifaa vinavyohitajika, ingawa siwezi kusema ni 1, 2, 3. Kwa vyovyote vile, ili filamu ikamilike kutakuwa na vifaa vinavyohitajika. Lakini kwa baadaye ungeniuliza ni nini, yani ingekuwa ni miujiza kwangu kumuona tena anatembea kwa miguu yake. Hata akiwa mcheza filamu kweli anatumia ulimi na nini, lakini kama angeweza kutembea kwa miguu yake na kushika kwa vidole vyake tena, kwangu ingekuwa ni faraja, nadhani hata kwa Watanzania wote ambao wamemuona kipindi hiki.
Mama, labda kama una neno lolote la mwisho kuwaambia watazamaji.
Watanzania wote nawaambia asanteni sana kwa msaada wenu mliotuwezesha mpaka tukafika hapa. Safari yetu ilikuwa ndefu, lakini naamini kwa maombi yenu na mchango wenu wa hali na mali tumeweza kufika hapa Zanzibar. Nasema asanteni sana Watanzania wote.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, niliyokuwa nikizungumza nao hivi punde ni baba na mama yake Wakonta Kapunda. Wakonta ni mwandishi wa miswada ya filamu au script. Ni mwandishi ambaye anachipukia kwa sasa hivi tangu alipojulikana aliposhiriki mashindano ya Maisha Film Lab, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri katika mafunzo yake hapa visiwani Zanzibar.
Kama ulivyosikia, wazazi wameanza kuzungumza mambo tofauti tofauti kuhusu maisha yake, changamoto alizopitia katika kumuuguza na mambo mengine. Licha ya hivyo, wameelezea kuhusiana na maisha halisi ya Wakonta, nini anachohitaji kwa sasa hivi. Kutoka hapa Zanzibar, mimi ni Harriet Makweta wa Mwananchi Digital.